Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatufunza kwamba ujana ni neema, na kuthibitisha kwamba ujana ni neema, anatuambia ni moja kati ya maswali matano atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama kabla unyayo wake haujaondoka kwenye uwanja wa hukumu, kwamba ataulizwa an shababihi fima afnah, ajieleze mtu ujana wake aliumaliza kwenye kitu gani, ujana wake aliutumiaje. Kwa kuwa ujana ni neema, ndiyo maana kunatakiwa kujieleza ujana umeutumiaje. Na kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia swali hili tutaulizwa, busara ni kila mmoja wetu ambaye pengine sasa ndo yupo katika ujana kuangalia vizuri ujana wake anautumiaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha ndani ya Qur'ani kwamba kila aina ya neema tujue tutakuja kuulizwa tumeitumiaje. Pale alipotuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa mlizitumiaje. Kwa hivyo, kwa kuwa ujana ni neema, yule ambaye amekwisha vuka aangalie tena, ajiulize, anadhani alitumia vizuri? Kama hakutumia vizuri, muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale yaliyopita bado upo. Kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia inna Allaha yaqbalu taubatal mar'i ma lam yugharghir, kwa hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu muda wa kuwa mtu yule roho yake haijafika sehemu ya mwisho kutoka katika mwili wake. Na kisha akatwambia attaibu mina dhambi kaman la dhamba lah, yoyote mwenye kutubu kutokana na madhambi kikweli kweli anakuwa sawa na yule ambaye hana dhambi. Hivyo kama wakati wa ujana umekupita na unajua, kwa sababu wewe mwenyewe unajijua vizuri zaidi kuliko wanavyokujua wengine, kuwa hukutumia vizuri, unayo nafasi ya kuomba toba. Kama nafasi ya ujana ndo unayo sasa, na ukiangalia toka umekuwa kwenye ujana mpaka hapa ulipo, unaona hukutumia vizuri, nafasi ya toba unayo, na nafasi ya kupambana kufanya yaliyo mazuri bado unayo, kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarikhi yetu, historia yetu ya Uislamu inatupa mfano wa mmoja katika masahaba kijana, namna alivyotumia vizuri ujana wake na mpaka akaondoka duniani akiwa na umri wa miaka 40, lakini katumia vizuri sana, akiitwa Mus'ab bin Umair, lakini mwisho akaitwa Mus'ab bin Khair au Mus'abul Khair, kwa namna alivyotumia vizuri ujana wake. Bwana huyu alizaliwa katika familia ya watu wenye uwezo, matajiri kwa mama na baba. Nguo alizokuwa akivaa ilikuwa watu wote wa mji wa Maka, vijana, kila mmoja anatamani kuwa kama yeye, akijulikana kwa perfume aliyokuwa anajipaka kuwa nayo.
Mpaka anaambiwa alikuwa a'tar, yani yeye ndo mwenye kujipaka perfume iliyo nzuri zaidi katika vijana wa mji wa Makka. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma raaitu bi Makkata ahadan, sijapata kuona katika mji wa Makka yoyote aliyokuwa anavaa mavazi mazuri sana, mwenye mwili uliokuwa mzuri unapendeza, wala an'ama ni'matan min Mus'ab bin Umair, wala ambaye ana neema zaidi kuliko Mus'ab bin Umair. Akaingia katika Uislamu akiwa kijana mdogo, akautumikia Uislamu, katumia ujana wake vizuri sana, mpaka hali yake ikabadilika kwa tabu na mateso aliyoyapata kwa kuingia katika Uislamu, mpaka siku aliyotokea masahaba wako pale wanamwangalia, wengine wanainama, machozi yanawatoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laqad raaitu hadha, mimi nilimuona huyu Mus'ab, wama bimakkata fatan min quraishin an'ama inda abawaihi na'iman minhu, na wakati namuona kulikuwa hakuna katika mji wa Makka kijana yoyote ambaye ana neema nyingi mno kuliko yeye. Thumma akhrajahu min dhalika ar-raghba fil khairi, kisha akatoka huko kwa sababu ya kupenda khairi, fi hubbillahi wa rasulihi, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katumia ujana wake vizuri sana. Ilivyo kwamba ujana ni neema, na tutakuja kuulizwa kila mmoja ametumia vipi ujana wake. Tujifunze kwa kumsoma sana sahaba huyu Mus'ab bin Umair ambaye alitumia ujana wake vizuri, akaondoka bado kijana, lakini kaondoka akiwa amefanya kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama baddalu tabdilan. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba Mus'ab bin Umair aliingia katika Uislamu akiwa kijana mdogo anayetoka kwenye familia ya wazazi wenye uwezo mkubwa na wakimpenda sana, wakimpa kila ambacho kijana alistahili kupewa kwa wakati ule. Lakini akaingia katika Uislamu, akamficha mama yake. Lakini siku moja akaonekana akiswali, aliyemuona akapeleka taarifa nyumbani kwao, ikawa sababu ya kuanza mateso na kupewa misukosuko. Hali yake ikabadilika kwa sababu ya Uislamu, mpaka inahadithiwa, akihadithia mmoja katika masahaba Saad bin Abi Waqas, anasema akamuona baadaye hali yake ilivyokuwa, ngozi yake inatoka katika mwili kama vile nyoka anavyovuka ngozi. Mavazi yake ni mavazi ya mtu duni sana, hawezi hata kutembea, miguu imekatika, ikawa wao wanambeba.
Kasimama katika kutumikia Uislamu mpaka anatumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mji wa Madina kuwafundisha Uislamu watu wa mji ule. Tabu zile hazikumzuia kujifunza na kuijua dini yake. Na ukisoma kwenye historia yetu ya Uislamu, nani au sahaba gani alikuwa ndio balozi wa mwanzo katika Uislamu, utakuta ni Mus'ab bin Umair aliyotumwa kwenda katika mji wa Madina. Na kazi aliyoifanya, haikubaki hata nyumba moja katika mji wa Madina isipokuwa ndani yake ukawa tayari kuna Muislamu katika nyumba ile. Bwana huyu alipouawa katika vita vya Uhud kwa kukatwa mikono yake akishika bendera ya Uislamu, maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaelezea kumtaja kwamba yeye ni katika watu wa sawa sawa. Umri miaka 40 ameondoka ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalun, katika waumini wapo wale waumini ambao sadaqu ma ahadullah alayhi, wamethibitisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu kusimama kwenye jambo kisawasawa. Faminhum man qadha nahbah, wapo waliotimiza ahadi na nadhiri zao. Wa minhum man yantadhir, na wapo wanaosubiri moja kati ya mawili, kufa shahidi au kupata ushindi. Wama badalu tabdilan, na wala hawakubadilika, wamesimama kwenye msimamo vile vile walivyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali la kujiuliza, wewe ambaye ni kijana sasa, hutakiwi uende kwenye vita ukakatwe mikono. Unachotakiwa ni kutumia ujana wako katika kheri. Unautumiaje? Iga mwenendo huu wa Mus'ab bin Umair, namna alivyotumia umri wake mfupi katika kheri. Kisha angalia, jifananishe, msome yeye, alafu ujiangalie na wewe. Hii ikusaidie kukubadilisha kwamba kuzaliwa katika familia yenye uwezo inakupa kila kitu sio sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kufanya yasiyofaa. Hukuzaliwa kwenye familia yenye uwezo, lakini Mwenyezi Mungu kakuwezesha, kakubariki, kakupa mali ukiwa kijana, sio sababu ya kutumia vibaya. Jifunze kwa Mus'ab bin Umair namna yeye alivyotumia kila alichonacho katika kheri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja watu, anasema umma wake watasamehewa wote isipokuwa watu kawaita mujahirini. Alipoulizwa mujahirina ni watu gani, akasema mujahirina ni wale ambao anafanya madhambi wakati Mungu amemstiri, halafu yeye mwenyewe kastiriwa na Mwenyezi Mungu, kisha anatangaza madhambi yale. Anamwambia mwingine, ya fulani amiltu albarihata kadha wa kadha, ewe fulani, wewe jana hukuwepo, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Anamuelezea mwingine madhambi aliyoyafanya ambayo Mwenyezi Mungu amemstiri. Mwenye tabia hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa anasema hawatopata msamaha. Wengi katika vijana leo, badala ya kuiga mwenendo wa Mus'ab bin Umair, utaratibu ni huu: kwenda pahala kufanya madhambi na kisha kupiga hizo selfie na vitu vingine, kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, nioneni niko hapa, Mungu alikuwa amenistiri, lakini nataka mjue nilikuwa na muasi kwa namna hii, namna hii na namna hii. Tujifunze kwa sahaba Mus'ab bin Umair namna alivyotumia umri wake katika kheri, na wala si hoja kwamba wewe umetoka kwenye familia ina uwezo sana, wala si hoja kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa neema sasa unatumia kwenye maasi, unasema utatubu baadaye. Hujui umri wako utamalizika lini. Kama ambavyo si hoja kwa sababu una uwezo ukafanya maasi alafu unakuja msikitini unasali na kulia na maasi unaendelea nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea watu siku ya Kiyama watakaokuja na thawabu nyingi, lakini zitakuwa kama mavumbi tu hivi au taka zinazosukumwa na upepo.
Alipoulizwa ni watu wa namna gani, Sahaba Thauban anasema tuelezee tuwajue, tusije kuwa na sisi ndo kama hao. Akasema hao ni watu kama nyinyi, wanasali, wanafanya ibada, walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, lakini hao ni watu ambao baadaye wakiwa sehemu ya siri, faragha peke yao, wanaendelea kufanya maasi kama kawaida. Msikitini wanaonekana, lakini wakipata faragha ya peke yao wanaendelea kufanya maasi. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Mwenyezi Mungu ajalie tujifunze na tuige mwenendo wa sahaba huyu Mus'ab bin Umair, ili tutakapoulizwa juu ya neema ya ujana tuwe na majibu ya kusema na kujifaharisha namna tulivyotumia ujana katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa masahaba, akalifuatisha kwa malaika waliowema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرنا بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.